Watoto. Oya jamaa, ule mwana ni mkali jamaa.
Yupi kati ya wale wawili?
Ule manzi ako na top ya redi.
Wa, ako na uwezo.
Ako na uwezo.
Oya jamaa, mimi mtanisamehe lakini moyo wangu hauwezi dhoruba jamaa.
Wewe Saidi,
Ndiye kaka.
nisikilize hata kama utanisikiliza tena baada ya leo bro.
Unamaanisha nini kaka?
Kama nyinyi mmewapendea sura na shepu, mjue bado Mungu ana udongo wa kuwaombea. Vinavyotamanisha ni vingi sana, ila vinavyofaa ni vichache mno bro.
Ile usemalo ni kweli kaka.
Cheki mwana yule bro, mwana hajataka kumjua vizuri tayari, ila sawa, si ndo wanaume bro.
Bwana au si?
We dada. Dada. Samahani dada zangu.
Bila samahani.
Nakuomba mara moja.
Mimi?
Ndiyo wewe.
Haya, nakusikiliza.
Samahani kwa kuwasumbua masikio yako. Ila tangia mlipopita hapo, mapigo yangu ya moyo yamebadilika sana.
Jamani we kaka. Mi nikajua kaka we mstaarabu. Kweli hata salamu.
Da, pole sana. Nimekimbilia kuzitetea hisia zangu nikasahau mpaka kukusalimia. Anyway, mambo.
Poa. Haya, kwa heri.
Niambie mwaya, kijana mzuri yule.
Hebu acha na wewe. Ha.
Ila niseme unayo bahati Molini, natamani hata angeniita mimi.
Hamna naye. Hebu tuwahi.
Cheki mwana huyo yuaja.
Wa jamaa, I think I faced the true destination.
Why bro?
Vipi, umeweza kulijua jina lake?
Ah, zi.
Mbona hujaminishia moja kwa moja bro? Kwa yule ndo mwanamke wa ndoto zako?
Yaani najikuta tunatamani kuwa karibu yake.
Ah, kwa mara ya kwanza bro. Sawa sawa.
Yaani kwa kuwasumbua masikio yako, ila tangia mlipopita hapo, mapigo yangu ya moyo yamebadilika sana. Nimejikuta wa ajabu sana.
Poa. Haya, kwa heri.
Ah, mwana. Ambie mwana.
Sure.
Vipi mwana? Mbona kama umezama kwenye dimbwi la mawazo? Vipi? Uko sawa kweli?
Hamna kaka, nipo sawa, mbona? Sema tu ule mtoto wa kike ndo ananijia sana kichwani.
Vipi? Uliweza kujua na mtaa unaotokea?
Mm.
Kwa kweli sijabahatika kupajua anapoishi.
Poa. Fanya ujue kwao ili umwambie unavyojihisi kwake.
Samahani dada. Samahani, nilikuwa napita ila kwa mbali nikakuona. Nikawa najiuliza ni ua gani zuri lililochipua jangwani.